Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia kwenye safari ya maisha yako. Unapotaka kumtumikia Mungu, kuna mambo haya lazima uyajue. Na mada ya leo inasema hivi kwamba hakika huwezi ukamkemea pepo wa tamaa kama wewe ni mzinzi au kama wewe unafanya uasherati. Ukiwa na maana gani? Unachotakiwa kujua kwamba roho ya tamaa ni roho au roho ya tamaa ni kiumbe ambacho kina mamlaka juu ya wanadamu wote ambao wanakuwa na tamaa za mwili. Unapokuwa tamaa za mwili, tamaa za macho, kiburi cha uzima, hizo zinakuwa ni roho ambazo zile zinakuwa na mamlaka kwa yule mtu anayezikubali, anayeziishi na anayeziruhusu. Sasa wengi ambao wamekuwa ni wahanga wakubwa, hususan watumishi au watu ambao ni waumini, ila wanataka kuondokana na hiyo hali, ina maana huwezi ukamfukuza yule adui au kile kiumbe kama wewe unazini. Mfano, wewe una tamaa, haiwezi ikaondoka kama wewe ni mzinzi, au kama wewe ni mtumishi unataka kumfungua mtu, huwezi ukawa na mamlaka juu ya hiyo roho kama wewe una tabia hiyo. Kwa hiyo utakuwa na mamlaka juu ya hiyo roho kama wewe huna tabia hiyo. Kwa mfano, ili uweze kukemea roho ya umaskini, lazima uwe ni mtu ambaye hana tamaa ya fedha. Ili ukemee roho ya zinaa, lazima wewe usiwe mzinzi. Ili ukemee roho ya hasira, wewe mtumishi lazima uwe huna hasira. Ili uweze kukemea roho ya kutosamehe uchungu, lazima wewe mtumishi usiwe na hiyo roho ya uchungu na kutosamehe. Kwa hiyo utakuwa na mamlaka juu ya kile kitu ambacho hakikutawali. Kwa kitu kinapokufa ndani yako, ina maana unakuwa na mamlaka juu ya kile kitu. Pale unapombeba Yesu Kristo, ina maana umepewa uwezo na nguvu. Na unapompokea Yesu Kristo au ukampokea Roho Mtakatifu, ina maana unatakiwa sasa uwe na mamlaka juu ya zile tabia zote. Ndio maana unaweza ushangae ni mtumishi anahudumia madhabahu, lakini bado ni mzinzi na bado anaendelea kuhudumu na bado anafungua watu. Sasa atawafungua wale watu ambao si kategori ya watu wa zinaa, lakini pia hata yale mapepo hutokuwa na mamlaka makubwa juu ya yale, kwa sababu wewe ni mhanga na wewe ni mmoja wa wale. Sasa tunapotaka kumtumikia Mungu, tunapotaka kutembea katika ushindi wa Kristo, tunapohitaji kuwa watu wakuu, lazima tuwe tayari kujikinga na kila roho. Maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2, ya 3, ya 4, ukiendelea kusoma utaona Mungu anakuambia kwamba unapokuwa umejitenga na dhambi. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari kuanzia wa 14, utagundua kwamba yeyote anayetenda dhambi ina maana ni mtumwa wa shetani. Na tunapompokea Kristo, tunaweza tumpokee tukiwa wenye dhambi, lakini hatutakiwi kuishi na dhambi, kwa sababu tunapompokea yeye kwetu tulikuwa wenye dhambi. Kumpokea tu ina maana anaanza kutuondolea ile nguvu ya dhambi juu yetu. Sasa tunapojikuta tumeokoka lakini bado dhambi ina nguvu juu yetu, ina maana bado hatujaokoka na bado ni wa ibilisi. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa salama katika Kristo na utaweza kumshinda shetani kama shetani hatokuwa na kitu kwako. Ndio maana Yesu akasema kwamba mimi nimeushinda ulimwengu, wala shetani hana kitu kwangu. Sasa shetani kutokuwa na kitu kwako ni tayari ni pale unapojitenga na kila mlango wote wa shetani. Tunapotenda dhambi, tunapoteza utukufu wa Mungu. Tunapozini, tunapoiba, tunaposengenya, tusiposamehe, tunapoona uchungu au tunapofanya mambo kama haya yasiyompendeza Mungu, ina maana sisi wenyewe tumefungulia milango kwa ajili ya mapepo, milango kwa ajili ya shetani, milango kwa ajili ya giza, milango kwa ajili ya mambo mabaya kutukuta, kutuharibu, kututesa na kuanza kutuumiza. Kwa hiyo leo ninachoweza nikwambie kama mtumishi au kama muumini au kama Mkristo ambao umeamua kumchagua Yesu Kristo, leo ujue kwamba hutokuwa na mamlaka Juu ya pepo, juu ya giza au juu ya kitu chochote ambacho bado kile wewe ni mhanga wa kile kitu. Kwa hiyo mamlaka yako yapo kwenye usafi, yapo kwenye utakatifu. Na ili mapepo, majini, roho chafu, giza, mizimu, mizuka isiwe na nguvu na uweze kuikemea na kuharibu kazi zake, lazima wewe mwenyewe utembee katika utakatifu. Kwa sababu unapofukuza pepo na wewe mwenyewe ukajikuta umeshatengeneza mlango wa pepo, ina maana unatenda dhambi. Ina maana shetani atatoka kwa yule mtu na ataingia kwako na kukuletea madhara. Kwa leo anza kuchunguza maisha yako, anza kutafakari njia zako, anza kuangalia ni wapi au ni mlango upi ambao umeufungua ambao unamruhusu shetani kuingia kwenye maisha yako. Ufunge haraka, ndipo hata utaweza kuwa na mamlaka juu ya roho chafu zote za tamaa, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima na mambo yote machafu au mapepo yote machafu yanayofuatilia maisha yako au maisha ya waumini wako. Mungu akulinde, Mungu akupe baraka, Mungu akufungue ufahamu, ujue siri hii ili Mungu akusaidie. In Jesus name. Amen. Shalom.